Yes bana, siku ya jana katika hotuba ambayo alitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ambalo liliwakosha watu wengi ni kuhusiana na swala zima la ukusanyaji wa kodi. Bana, swala hilo limemfanya Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu kuweza kukisaliti chama chake cha Demokrasia na Maendeleo na kufika katika sehemu hii ambayo nitaizungumzia kwa undani siku ya leo. Lakini kikubwa ambacho Sugu alichowahi kukifanya pia katika swala hili, alishawahi kuzungumza kuhusiana na swala zima la ukusanyaji wa kodi na lilizungumza mbele ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na katika mazungumzo yake ya Sugu mbele ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa ni kama hivi. Hebu tazama klipu hii hapa kwanza ya Joseph Mbilinyi akizungumza, na kisha nitaendelea kukuambia kwamba ni kitu gani hasa ambacho Sugu amekifanya katika kukisaliti chama chake cha Demokrasia na Maendeleo.
Rais, kuna swala la wafanyabiashara wa jiji la Mbeya. Mbeya ni watu wafanyabiashara, pamoja na kulima, lakini pia tunafanya biashara. Wao complain yao ni ndogo tu, lakini ni kubwa. Kodi na tozo ziko nyingi mno. Na Mheshimiwa Rais, huko nyuma nilikuwa nasikia tu kutoka kwa wafanyabiashara, lakini sasa hivi mimi kijana wako na mimi najaribu kwa biashara, ndio na mimi naanza kuonaona sasa, kumbe yale niliyokuwa naambia na biashara wafanyabiashara yana tu kweli, tozo hii, kodi hii, tozo hii, kodi hii. Sasa kukua inakuwa ngumu sana, na zaidi wafanyabiashara wanasema TRA, hili sio la kwangu mimi, ni la wafanyabiashara.
Anamalizia mheshimiwa.
TRA hawako friendly, na hili ulilisema Mheshimiwa Rais juzi juzi tu kwamba TRA wajipange, waje na namna mpya ya kirafiki kukusanya kodi, ikiwemo swala la kutoa elimu kwa wafanyabiashara, kwa sababu kodi ni swala la elimu, na ndio maana kuna chuo cha kodi.
Bana, kama ambavyo umemsikia Joseph Mbilinyi aliyekuwa mbunge wa Mbeya mbele ya hayati Dr. John Pombe Magufuli alipopata wasaa wa kuja kulizungumzia swala hilo la ukusanyaji wa kodi, swala ambalo limejibiwa vizuri kabisa na rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namzungumzia mama yetu Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake ambayo alitoa siku ya jana, na katika weledi na kwa namna ambavyo mama yule amelijibu swala hili, kiukweli limekuwa ni swala kubwa sana ambalo limepata wasaa wa kujadiliwa sana, na hii ndiyo iliyokuwa kauli ya mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan katika kulizungumzia swala zima la ukusanyaji wa kodi katika hotuba yake ambayo alitoa siku ya jana. Bana, hebu msikilize kwanza mama yetu Samia Suluhu Hassan katika suluhisho juu ya kile ambacho alikiomba Sugu, juu ya kile ambacho alikililia katika hotuba yake aliyozungumza mbele ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, na kisha baada ya hapo nitakwambia kwamba Sugu amefanya nini katika kile ambacho nilikuahidi katika usaliti ambao umeufanya katika chama chake cha Demokrasia na Maendeleo.
Tunataka trilioni 2 kwa mwezi, muende mkatanue wigo wa kodi. Lakini pia mtengeneze walipa kodi wengi zaidi. Trendi mnayokwenda nayo sasa hivi ni kuua walipa kodi. Mnaua wafanya biashara. Mnatumia nguvu zaidi kuliko akili na maarifa kupata kodi. Sasa wale mnaowakamua, mkenda mkachukua vifaa vyao vya kazi, mkenda mkafungia akaunti zao, mkachukua pesa kwa nguvu kwenye akaunti, kisa sheria inakuruhusu ufanye hivyo. Akitoka hapo anakwenda kufunga biashara, anahamia nchi ya pili. Mnapunguza walipa kodi. Naomba sana nendeni katengenezeni, mkatanue wigo wa walipa kodi. Yale mengine ambayo yanapunguzia watu ari ya kulipa kodi, naomba ukayasimamie.
Yes bana, sasa baada ya maneno hayo ambayo aliyazungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake mama wa Instagram aliyembunga Mbeya mjini, hapa namzungumzia Joseph Mbilinyi ambaye pia kwa sasa ni mfanyabiashara, ameweza kuandika ujumbe ya kwamba kila hatua na dua. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, akamtagi pale katika akaunti yako ambayo anatumia katika ukurasa wake wa Instagram, kwani unaendelea kutupa matumaini mapya kila siku kama taifa. Leo umetugusa na kutufariji sana sisi wafanyabiashara ambao ni waajiri wazuri na walipa kodi wa nchi unayoiongoza mama. Akamalizia na tag ya kwamba Jongwe for life. Bana, huo ndio ujumbe ambao ameuandika Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu, ujumbe ambao kiukweli naweza nikasema amekisaliti chama chake cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa nini mara chache sana kuona watu wa upinzani wakipongeza kiongozi ambaye yuko serikalini, hasa kupitia mitandao yao ya kijamii? Kwani tumeona baadhi yao wamekuwa wakiandika vitu vya tofauti, lakini kwa posti hii tunaona Sugu ameweza kuandika kitu ambacho ni cha kujenga, kitu ambacho ni cha kumsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumpongeza katika hotuba zake chache tu ambazo amezifanya hivi karibuni toka ameapishwa na toka ameteuliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba, kutokana na kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ambacho kilitangazwa tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 majira ya saa 5 usiku, na aliyekuwa makamu wa rais ambaye kwa sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, nakumbuka alikuwa Tanga katika moja ya ziara ambazo alizitembelea, ambazo alikuja kuzisitisha ghafla kutokana na kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli. Lakini vile vile Sugu anaungana pamoja na wenzake kama Msukuma ambao pia swala hili wameshalipigia kelele sana bungeni. Lakini si hao tu, pia tumeona baadhi ya wateule wengine pia bungeni swala hili wamelizungumzia sana, akiwemo Nape Nnauye kuhusiana na ukusanyaji kodi wa TRA. Lakini vile vile hata katika hotuba za mwisho mwisho za aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, naye pia aliweza kuzungumzia swala hili akiwapa onyo TRA ya kwamba wasiue biashara za watu ambazo wanazifanya na zaidi watengeneze misingi mizuri ya ukusanyaji wa kodi. Na ndio maana rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kurejesha matumaini katika kile ambacho alikizungumza. Bana, sijui kwa upande wako hotuba zake chache tu ambazo amezifanya unazionaje, lakini vile vile uteuzi ambao ameufanya katika kuwapachika watu katika nafasi zao ambazo anastahili, na ndio maana ameweza kumteua waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, lakini vile vile ameweza kumteua waziri wa katiba na sheria ambako amemweka Palamagamba Aidan Kabudi, lakini achilia mbali na hilo waziri wa fedha akimpa Mwigulu Nchemba aliyekuwa waziri wa katiba na sheria, lakini vile vile amemteua katibu mkuu kiongozi Hussein Katanga kutokuwa nafasi ya ndugu yetu ambaye anafahamika kama Dr. Bashiru Ali aliyeteuliwa kuwa mbunge na siku ya jana akaapishwa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bana, hizo ndizo zilikuwa story chache tu ambazo tumekuandalia siku ya leo kuhusiana na Joseph Mbilinyi katika kile ambacho amekizungumza. Nachokuomba usahau kunipa maoni yako hapo chini ya kwamba swala hili unalionaje. Lakini vile vile usahau kusubscribe kama hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele huwa kwanza kujipatia taarifa mpya behind the MIC. Ulikuwa nami The Update yako ambaye nimekusogeza hili ama.